فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر.
Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ashkuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlize na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ninasaidilia na kuutangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubalia kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Fattaqullaha ya ibadallah wa'lamu anna asadakum ala an-nari la taqwa wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Tumche na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuelewe kwamba miili yetu sawa na udhaifu tuliokuwa nao haiwezi ikavumilia kuingia katika moto wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ametoa wasia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasia ambao ulikuwa ni wa wale waliotutangulia na sisi ambao tuko hivi sasa. Huo ni wasia aliotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, khasmani dhamimatani qabihatani hadharahuma Allah wa rasuluhu ala wa huma alhasad walkibru. Ndugu zangu wa Kiislamu, yapo mambo mawili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatolea tahadhari. Mwenyezi Mungu na mtume wake wameyatolea tahadhari iliyokuwa kubwa sana. Mambo hayo dhamimatani, hayo mambo mawili au hivyo vitu viwili ni qabihatani, tena ni vibaya na vibovu ajabu. Mwenyezi Mungu na mtume wake wamevitahadharisha na kutuomba tujitenge na hivyo vitu navyo. Ala wahuma alhasadu walkibru, ni husda pamoja na kiburi. Hivi vitu viwili Waislamu, ndugu zangu, ole wako visije kuwa ndani yako wewe au ukawa na kimoja katika hivyo. Elewa kwamba utakuwa na moja katika sifa mbovu na mbaya zilizolaumiwa na sheria, alhasadu walkibru, hasad na kiburi. Lakini katika hutuba yetu hii hatutoweza kuingia katika kiburi. Makusudio yetu sisi leo tunaizungumzia hasad, husda, roho mbaya, roho ya kwa nini mtu kuchukizwa na kile alichokipata mwenzako kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama alhasadu fahuwa min as-sifati almadhmumati allati jaa ash-shar'u bin-nahi anha, wa qad amara Allah subhanahu wa ta'ala bil-isti'adhati minhu faqal subhanahu qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad wa min sharri hasidin idha hasad. Ndugu zangu, ni ama husda ni moja katika gonjwa lililokuwa la kulaumiwa na sheria. Kadhalika ikaja sheria ikalikataza gonjwa hilo la roho mbaya, roho ya kwa nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha akasema ndani ya Qur'ani tuweze kujikinga na husda. Yani Allah akatuomba kwamba tuwe tukijikinga na husda. Huenda huna, huenda ikawa au hao bado haijatokea Kuwa unamwomba sana Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa min sharri hasidin idha hasad. Mwenyezi Mungu, ninakuomba unikinge na shari za hasidi anapohusudu, ninakuomba unikinge na shari za mtu wa roho ya kwa nini anapohusudu, ninakuomba unikinge na lugha ambayo hiyo roho ya kwa nini, katika lugha ya kwenu nasikia wanasema ni roho za visokorokwinyo, yani roho mbaya, roho za kwa nini, kwa nini yule, kwa nini huyu, isiwe mimi. Unamhusudu mwenzako kwa neema aliyoipona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, kabla ya kuingia katika khutba yangu ya kuongelea neno husda, kwanza tujue nini maana ya husda. Maana yawezekana kuwa wewe hapo ulipo unayo, lakini hujui kama unayo, na kuna mwingine anajua kabisa, mimi nina roho mbaya, nina tabia ya kuchukizwa na neema zinazopatikana kwa wenzangu. Sasa kwanza tujue nini maana ya husda kama walivyoifasiri baadhi ulama, ili uweze kuifahamu na uijue. Na huenda maskini ya Mungu ulikuwa hujui husda ni nini, sasa unakwenda kuifahamu husda ni nini, ili baada ya kuweza kuifahamu itakusaidia. Kumbe hivyo ndivyo ilivyokuwa husda, kumbe hiyo ndiyo husda, ikakufanya Allah, ninakuomba unikinge na gonjwa hili. Qala ar-Raghibu, alhasadu tamanni zawala ni'matin min mustahiqin laha wa rubbama kana ma'a dhalika sa'yun fi izalatiha. Mwanachuoni wa kwanza anatufasiria nini maana ya husda. Anatuambia, anasema ya kwamba husda, alhasad, hasad, roho ya kwa nini, hiyo roho mbaya ambayo tunaikusudia kuiongelea. Anasema tamanni zawala ni'matin min mustahiqin laha, ni kule kutamani kuondoka kwa neema kwa neema ya yule ambaye anastahili kuwa na neema ile. Yani mtu unapoona mwenzako Allah kambariki nyumba, kambariki gari, kambariki duka, kambariki kazi, kambariki cheo, basi mtu unakuwa na roho mbaya na kutamani neema ile ambayo aliyoipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iweze kumuondokea. Mbaya zaidi, wakati mwingine mtu kabisa anasaidia kabisa katika kushughulika neema ile ambayo aliyoipata ndugu yake imuondokee, kama ni cheo kimuondokee, kama ni mali imuondokee, kama ni ilmu imuondokee, basi hiyo ni husda kama alivyoifasiri mwanachuoni wa kwanza wa lugha ya Kiarabu. Akafasiri mwanachuoni mwingine akasema huwa tamanni zawala ni'matin anil mahsudi, amma idha tamanna an yahsula lahu mithla ma inda akhihi falaysa bilhasadi au falaysa min alhasadi. Akasema ya kwamba husda ni kule kutamani kuondoka kwa neema kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha mjalia kuipata neema ile. Lakini ikiwa mtu utamuona mwenzako amepata nyumba, amepata gari, amepata kazi, amepata cheo, kisha ukamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah, ninakuomba na mimi unijalie kama fulani, na hiyo inakuwa ni miongoni, na Allah huenda akakujalia ukawa kama fulani. Hivyo ndugu yangu Muislamu, usithubutu kufika unachukizwa au ukajisikia mwenyewe katika nafsi yako kipo kitu kinakuingia ndani ya nafsi ya kuonekana kwamba hutaki kabisa neema ile ambayo mwenzako yuko nayo asiwe nayo. Lakini ikiwa utakuwa na tabia ya kufurahia neema ile ambayo aliyoipata mwenzako, kisha ukasema kwanza alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amemjalia, kisha ukasema ya Allah, na mimi ninakuomba niwe kama vile fulani. Ndugu zangu, waqala al-akhar, na akasema mwanachuoni mwingine ya kwamba alhasadu huwa an yakraha al-insanu ma an'ama Allahu bihi ghayrahu min ilmin au malin au ahlin au jahin au ghairi dhalik. Walhasadu min alkabairi aldhunub wa min as-sifati asharru ibadillahi alyahud, kama qala subhanahu wa ta'ala Wadda kathirun min ahli lkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusikum min ba'di ma tabayyana lahumul haqq fa'fu wasfahu hatta ya'tiya Allahu biamrihi inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ndugu zangu wa Kiislamu, akasema mwingine, husda ni mtu kuchukizwa na kutofurahia neema aliyoipewa mwenzake, miongoni kama vile ilmu au mali au cheo au watoto au mke mzuri. Na husda ni miongoni mwa jambo ambalo min kabairi dhunub, ni miongoni mwa madhambi makubwa makubwa, na ni miongoni mwa sifa za viongozi wa shari Mayahudi. Kama mnavyozijua shari na husda za Mayahudi mpaka siku ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anazungumzia toka zama hizo kuonesha ni asharru ibadillah, ni watu ambao ni shari kabisa, ni watu wa shari, ni watu wa vurugu, ni watu wa fujo, ndio wenye asili ya husda. Sifa hiyo inawahusu wao. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wadda kathiru min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasada, wanapenda hao makafiri kukurejesheni katika ukafiri baada ya kuwa nyie mmekuwa ni Waislamu wazuri, na wanajua kabisa Uislamu wenu utawapeleka peponi, mtazipata neema za Allah, lakini wanachukizwa na hilo hasadan, kwa ajili ya husda zilizokuwa kubwa. Basi wasameheni na muachie mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta rehma zake. Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila jambo. Rawa al-Bukhari wa Muslimun min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala la tabaghadu wa la tahasadu wa la tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Jamani, la tabaghadu, Mtume anatueleza anasema la tabaghadu, msichukizane Waislamu, wala tahasadu, wala msifanyiane husda. Usiichukie neema ya mwenzako, penda neema ya mwenzako, ifurahie neema ya mwenzako. Wala tadabaru, wala msipeane mgongo. Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ndugu. Warawa al-Imamu Ahmadu fi musnadihi min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, imepokelewa na al-Imamu Ahmad katika musnad yake katika hadithi iliyotokana na Anas ibn Malik, anasema ya kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, na hapo walikuwa masahaba wamekaa ndani ya msikiti wamekusanyika, tahamaki wakamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anatamka neno na kusema, yattali'u al'ana rajulun min ahli aljanna. Jamani, hivi tu karibuni, tulieni, mtamuona mtu wa peponi anaingia. Masahaba wote wanatazama nyuma, wanatazama ni nani huyo ambaye anataka kuingia. Mtu
Anapewa sifa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba ni mtu wa peponi. Masahaba wanasubiria, hajaingia mtu yoyote, lakini Mtume anawaeleza masahaba, yattali'u al'an, anaingia hivi sasa, yoyote mtakayemuona anaingia, basi huyo ni rajulun min ahli aljanna, ni mmoja katika watu wa peponi. Mtume anatueleza, sahaba anasema kwamba fattalaa rajulun min al-ansar tantufu lihiyatuhu min wuduihi, anasema wallah, tahamaki tukamwona jamaa mmoja miongoni mwa maansar kutoka Makka anaingia, alafu ndevu zake zimeroana zinadondoka maji ya udhu wake. Waqad taallaka alayhi fi yadihi shimal, na alikuwa amebebelea viatu vyake kwa mkono wake wa kushoto. Wajaa fi alqissati anna Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu tabi'ahu fi manzilihi thumma qala, na imepokelewa katika kisa yule jamaa alipoingia masahaba wakamtizama, huyu huyu huyu, yani hawaelewi kwamba kumbe huyu ndiye aliyekusudiwa, maskini yule ambao hawakukusudia na wala Hawezi kutambulika kama anaweza kuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza wakapewa sifa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuweza kuingia ndani ya pepo. Tazama masahaba walivyokuwa na shauku ya kutaka kujua kwa nini huyu ndugu yetu amesifiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ni mtu wa peponi.
Huyu Abdullah ibn Amr ibn al-Asi alisema hapana, lazima nijue anafanya nini huyu ndugu yangu, mpaka imetokea kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemsifu ya kwamba ni miongoni mwa watu ambao watakaoingia peponi, yani tayari ana pepo na akingaliki duniani. Hii ndiyo ilikuwa tabia ya masahaba, kuona wenzao wanasifiwa kheri, kuona wenzao wako katika kheri, wakatamani wazifanye zile kheri ili wawe kama vile wenzao. Abdullah ibn Amr ibn al-Asi alimfata yule jamaa mpaka nyumbani kwake, akenda kumwomba hifadhi ya sehemu ya kulala ingalau siku tatu takriban. Nini anataka achunguze, aangalie ni kipi anachokifanya huyu mtu, mpaka imetokea kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamsifu na kusema ya kwamba ni mmoja katika watu wa peponi. Jamaa ameikaa siku ya kwanza, akaishi siku ya pili, akaishi siku ya tatu, lakini pamoja na hivyo anaona huyu jamaa mbona hakuna hata jambo moja ambalo analolifanya mimi silifanyi, bali mimi ninafanya zaidi na anayoyafanya. Akaamua sasa amwambie ni kipi kilichomleta pale nyumbani kwake. Ndugu yangu, inni awaitu ilaika lianzura ma amalak ma amaluka, mimi nimekuja sio kwa sababu ya kuomba hifadhi tu peke yake, bali nimekuja ili nichunguze, niangalie ni nini unachokifanya, ili na mimi niweze kuiga, niwe kama wewe. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ulipokuwa nje hujaingia, alisema anaingia mtu wa peponi, ukaingia wewe. Sasa nikataka nije nyumbani kwako niangalie ni kipi unachokifanya kilichopelekea Mtume kusifu kwamba wewe ni mtu wa peponi, ili na mimi niweze kuiga hicho. Jamaa akamwambia wallah, akamwambia ule jamaa akamwambia falam araka ta'malu kathira amalin, mimi sijaona kwamba umefanya jambo kubwa. Fama alladhi balagha bika ma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hivi unadhani ni kipi ambacho kilichopelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akasema kwamba wewe ni mtu wa peponi? Faqala ma huwa illa ma raait, wallahi ninakuapia hakuna kile isipokuwa yote ambayo uliyoyaona ndio hayo hayo, sina ziada. Bado jamaa hajakubali. Faqal, akasema falamma Abdullah ibn Amr ibn al-Asi anasema nilikwenda lakini nafsi yangu haijakubali, lakini falamma wallait daani, nilipompa mgongo aliniita, ndugu yangu njoo. Wa huwa, nakwambia tena, huwa ma huwa illa ma raait, hakuna mengine ninayoyafanya isipokuwa ni kile ulichokiona. Akamuongezea sasa jambo akasema, ghaira anni la ajidu fi nafsi li ahadin min almuslimina ghisha, isipokuwa mimi unavyoniona sijawahi na wala sitamani kumdhulumu au kumsondeka muislamu yoyote, wala ahsudu ahadan, wala simfanyii mtu husda, wala simuonei mtu wivu, wala simuonei mtu roho mbaya kwa ile neema aliyoipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Abdullah ibn Amr ibn al-Asi, Abdullah ibn Amr ibn al-Asi akasema, wallahi ninakubali hadha allati balaghat bika, basi ni kweli na hili ndilo lilipelekea Mtume aseme wewe ni mtu wa peponi. Wa hiya allati la nutiq, na hili ndilo ambalo linatushinda ndugu zangu, ni hakika na ni kweli hili jambo linatushinda sana. Yani mtu kufurahishwa na neema ambayo ndugu yako Muislamu yuko nayo linatushinda sana. Na kuna wakati ndugu yangu unajitahidi lakini vinashindikana, na ndio kwa maana Allah akakusaidia. Omba sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinge kutokuwa na hilo gonjwa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin yu'ti fadlahu man yasha wallahu dhul fadlil azim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hatha ala al-akhlaqi al-fadila wa naha 'anil akhlaqi adh-dhamima.
Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ninashahidia na kutangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Ibadallah, i'lamu anna alhasada lahu afatun wa atharun qabihatun wa lahu thimarun sayyi'ah. Ndugu waja wa Mwenyezi Mungu, eleweni husda, roho ya kwa nini, lahu afatun, ina majanga, wa atharun, na athari qabiha, mbovu na mbaya, walahu thimarun sayyi'a, na ina matunda mabaya. Vitu vitatu. Kwanza, husda ina majanga, kisha ina athari mbaya, kisha ina matunda mabaya, ina athari mbovu na ina matunda mabaya. Ni nyingi, lakini sawa na muda tuanze. Awaluha, ya kwanza, anna alhasida yataarradu ala Allahi subhanahu wa ta'ala fi qismatihi baina ibadihi wa yattahimu Allah azza wa jalla bi'adami al-adli baina ibadihi wa kafa bidhalika kufran wa ithma, kama hasada kuffaru Quraish Muhammada faqalu lam yajid Allahu lirisalatihi illa hadha al-yatim. Qala ta'ala وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. Ndugu zangu, moja, janga la kwanza analokutana nalo mtu mwenye roho mbaya, mtu mwenye roho ya kwa nini, elewa kwamba inakupelekea wakati mwingine unafikia kuona wallahi Mwenyezi Mungu huenda naona kama hii ni dhulma kabisa. Ona huyu jamaa tumeishi naye sehemu moja, tumezaliwa pamoja, tumesoma pamoja, lakini wallahi ona amekuwa tajiri kiasi hiki. Yani mtu anajitizama mpaka unajikutana unamlaumu Allah kama Mwenyezi Mungu hana uadilifu. Kwa nini amempa huyu akaninyima mimi? Na Allah anajua kwa nini alimpa ule akakunyima wewe. Mungu ndiye anayejua. Hili ni jambo, ni janga Waislamu. Unamkuta mtu wallahi wakati mwingine anakuwa na fikra mbovu kama vile hizi, lakini kwa nini Mwenyezi Mungu kampa tu yule? Tena ukitazama yule jamaa, tulizaliwa pamoja, tumecheza pamoja, tumesoma pamoja, yani tizama, lakini alipofikia na mimi nilipo. Yani unamkuta mtu hakubali kabisa kile ambacho alichokipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile walifanya hata makafiri walipomhusudu mtume wakati alipopata utume, walimhusudu mpaka akafikia kusema hivi, Mwenyezi Mungu hakutizama pa kupeleka utume wake mpaka kwa huyu yatima tu peke yake. Thaniyan, mbili, annahu yab'athu ala qatli an-nufusi wal-qati'ati kama hasala libni Adam alladhi qatala akhahu hasadan. Qala ta'ala watlu alayhim naba'a bnai Adama bilhaqq idh qarraba qurbanan fataqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك. Ndugu zangu, kisa ni kirefu. Yani husda inapelekea mpaka, yani husda inapelekea mauaji, mauaji mpaka kuvunja udugu. Hivi unafikiri mauaji yanayofanyika ulimwenguni ni nini kama sio chuki na husda? Watu ndugu na ndugu kuweza kutukanana, kuachana, kuhamana, unafikiri ni nini? Ni husda, kama ilivyotokea kwa watoto wawili wa Adam, kisa maarufu mnakijua, ilivyotokea mpaka huyu Habil kuweza kuuawa na ndugu yake Kabil. Yote haya mnayafahamu, mnayajua. Huyu unafikiri kwamba mpaka watu wanakuwa wachawi, mpaka watu wanakuwa wanga? Wallahi huwezi kuwa mwanga ila baada ya kuwa na roho mbaya. Roho ya kwa nini? Acha nichukue nikawakomeshe, niwaonyeshe. Roho mbaya ndio inapelekea mtu mpaka kuwa mchawi. Roho mbaya ndio inapelekea mtu kuweza kumuua mwenzake. Roho mbaya ndio inapelekea mtu kuweza kumharibia mwenzake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na hali hiyo, tusije kufa hali ya kwa tuko na hali hiyo. Ndugu zangu wa Kiislamu, ama jambo la tatu, annahu yahmilu ala al-kufri wal-khuruj min al-milla kama hasala li-iblis hina hasada Adam alayhi salatu wassalam lamma khalaqahu Allahu biyadihi. Ndugu zangu, kumbukeni kwamba husda inampelekea mtu anaweza akatoka hata katika Uislamu na akatoka katika mila akawa ni kafiri, Kama vile alivyotokea kwa Iblis. Mnajua kabisa alikuwa ni mtu, alikuwa ni kiumbe mwema huyu, lakini kilichomtoa huko na kufikia katika ukafiri ni husda ya kumhusudu Adam wakati alipoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mikono yake. Kisha Mwenyezi Mungu akasema asujudiwe, akasema siwezi kufanya hivyo, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu qal asjudu liman khalaqta tina. Alimwambia siwezi kumsujudia kiumbe uliokiumba kwa udongo, mimi nimeumbwa kwa moto. Husda, kumhusudu Adam alayhi salatu wassalam, alikubali mpaka kuingia katika ukafiri. Kama vile inavyotokea mtu anaweza kukubali kutoka katika mila, kutoka katika Uislamu kwa sababu ya husda na chuki ya kuchukizwa kwa kile ambacho alichokipata mwenzi wake. Nne, ndugu zangu wa Kiislamu, eleweni ya kwamba annahu yaqdi ala alhasanati. Elewa kama husda, roho mbaya, roho ya kwa nini?
Tenda mema ujuavyo, tenda mazuri ujuavyo, nenda Maka, toa misikiti, fanya wakfu, lakini kama bado una roho ya kwa nini, roho mbaya, basi elewa kwamba yale mema yote unayoyatenda yanaliwa kama vile unavyoona kuni inavyoliwa na moto, ndivyo mema yako yanavyoliwa. Jambo la tano, ndugu zangu, anna alhasida yabqa daiman fi hammin wa ghammin liannahu la yazalu ni'am Allah tanzilu ala ibadihi wa huwa yuridu an yamnaha wala yuridu an tasila wala yuridu an tasila ila ibadillahi ni'matun, ila ibadillahi ni'matun min an-ni'am, innama yuridu an yahtakira wa yakhtassa biha. Waislamu, mtu mwenye roho mbaya, roho mbaya inampelekea mtu yani kuhisi anaiona dunia kwake imembana. Na ndio kwa maana tizameni baadhi ya watu wenye roho mbaya wanakuwaga na sura hazina tabasamu. Unamkuta saa yote uso umekunjama kunjama tu juu ya roho mbaya ya kukaa nafikiria mwenye mwenzake amepata. Watu wengi wa roho mbaya wanakuwaga wembamba wembamba, hawanenepaji. Yani watu hawanenepi juu ya roho mbaya. Watu wa roho mbaya wanaumwaga magonjwa, anaenda hospitali wanaambia huna magonjwa, eti nimerogwa. Acha roho mbaya ili uweze kupata kuwa na amani. Wallahi, kuna wakati inafikia mtu unaumwa, haujui unavyoumwa, haukurogwa, hauna magonjwa. Jichunguze, acha roho mbaya, acha roho ya kwa nini. Waache waliopewa na Allah wapate. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe iko siku atakupa, na wewe iko siku atakupa. Tulia, zamu yako haijafikia, na huenda Allah anakusubiria. Iliyo kwamba maisha ya dunia yanaweza kuwa ni yeye leo, kesho atashuka, Mwenyezi Mungu atakupandisha. Acha haraka ndugu yangu, acha sasa nikufungie hutuba yangu kwa maneno mazuri ambayo nenda nayo haya tena yaweke mfukoni, yaandike, yabaki akilini. Maneno gani? Allahu Akbar. Sikiliza haya maneno, maanake nimezunguka huko kote, hapa ndipo makusudio, hapa ninapotaka kufunga hapa. Ndugu yangu, la tahsud, la tahsudu ahadan lini'matin an'amaha Allahu lahu fa anta la ta'lam madha akhadha Allahu minhu wala tahzan idha akhadha Allahu minka shay'an fa anta la ta'lam madha sayu'tika Allahu badalan anhu daiman qul alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar. Sikilizeni maneno Waislamu, usia wangu na khutba yangu mwisho kabisa, usimhusudu yoyote kwa kile alichopewa na Allah. Maskini haujui mpaka Mwenyezi Mungu afikie kumpa hichi alichompa. Unajua Mungu alimnyang'anya nini? Saa ingine huyu kumfanya awe tajiri, kumfanya atokezee, kumfanya achomozee. Saa ingine alikuwa ni mtoto wa barabarani, alikosa wazazi mapema, akahangaika, alikula vya kuogota. Mungu anamsahaulisha yale aliyomnyang'anya alipokuwa mdogo. Haujui kuenda kuna kile ambacho Mwenyezi Mungu alimnyang'anya, ndio kwa maana anamfikisha hapo alipo. Alafu na wewe ndugu yangu, usihuzunike sana pindi Mungu anapochukua kitu kutoka kwako, chochote tu, mali ikaanguka, mtoto akafariki, mke akakutoka. Usihuzunike pale utakapokuwa Mwenyezi Mungu amechukua kitu kutoka kwako. Maskini ya Mungu, haujui baadaye Mungu atakupa nini badala ya kile ambacho alichokunyang'anya. Kumbe wewe kila siku zidi ukisema tu alhamdulillah kwa kila kinachokutokea.
ألا وصلوا على الهادي البشير أكرم رسول وأوضح نذير، فقد أمركم بذلك اللطيف الخبير بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته وثلث بكم أيها المؤمنون، فقال عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فامتثالا لأمر الله وحبا برسول الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا المصطفى محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه. اللهم وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة الباقين وبشرين بالجنة، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بكرمك وحفظك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا ارزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا مباركا فيه، وعلما نافعا، ولسانا ذاكرا، وقلبا خاشعا، وبطنا صابرا، وبدنا على البلاء صابرا، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على عموم نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.